Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri
Ukae hapa.
Kata kaa tu ndindindi. Hebu tuitie mzee bwana.
Nimesema sitaki simu yoyote sasa hivi. Sitaki simu.
Recho vipi?
Kibibi, mbona unamsindikiza kwa macho hivyo?
Lakini katika masuala ya mapenzi, Alex, count me out.
Hiki ni kizazi cha bata. Hapa niko ofisini, mambo mengine ni huko.
Ndio Robert. No. Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri isipokuwa changamoto ni nyingi. Kwako?
Poa kabisa. Tupo. Kazi vipi?
Kazi zinakwenda. Kazi zinakwenda. Hivi una habari pale nimenunua lile jengo
Pale ulipokuwa unafanyia
nilipokuwa nimepanga kwa ajili ya ofisi.
Umenunua?
Nimenunua ile gorofa.
Hongera sana. Hongera sana ise. Hayo ni maendeleo. Maendeleo makubwa sana.
Nakwambia mambo yanasonga. Yeah.
Sawa sawa. Ndio. Linda. Na maongezi kidogo na Bwana Robert hapa. Naweza mkatupisha kidogo tukaongea mambo yetu ya biashara.
Aya, sawa mume wangu.
Karibishe binti ndani kule mkaongea.
Aya, sawa.
Embu subiri Linda. Benson, kuna unyeti wa kiwango hicho?
Si unajua tena sisi wanaume mambo yetu ya kikazi.
Kazi hii ni familia bwana.
Haina shida. Si bado tupo?
Sawa. Kwa hiyo mambo ya kazi zetu wasijue.
Tunaongea wenyewe baadaye utakuja kutuunga.
Kuna ziada.
Mzee wa Dar es Salaam.
Kama ni Dar es Salaam tunazungumza sana. Okay. Nenda kakae na mama kidogo Judy. Huyu ni mama. Sawa eh? Mchukulie kama mama yako kwa sababu mke wa Benson ni kama eh? Naam, naam. Niambie Benson.
Poa bana. Mambo yanaenda.
Kuna habari gani?
Bana Robert, nimekutana na mkasa umenistua kidogo. Na nilikuwa na hamu sana unane na wewe ili uweze kunishauri. Asubuhi wakati natoka zangu nyumbani naelekea ofisini. Nikiwa njiani karibia na kufika njia panda pale supermarket.
Wapi hapo?
Karibu na supermarket pale juu, karibu na njia panda pale unapofahamu pale.
Yeah.
Ghafla akatokea tu binti fulani akawa amejaa kwenye gari.
Eh?
Yeah, ila nilipata na mshtuko mkubwa sana. Nikashuka kwenye gari ya haraka kwenda kumwangalia yule binti. Akawa amelala pale chini. Yule binti alikuwa ni mjamzito. Alafu anaugumia maumivu.
Basi time ile ikabidi nimchukue haraka haraka, nikamuingiza kwenye gari, nikamuisha hospitali. Alikuwa bado anajielewa. Basi nikamkimbiza haraka hospitali. Kufika pale hospitali, madaktari wakampokea haraka haraka, lakini wakagundua kabisa kwamba huyu ameshashikwa na uchungu
wa uzazi. Kwa hiyo anatakiwa ajifungue.
Anatakiwa ajifungue. Wakamuingiza leba chap chap. Sasa katika ile hali ya kibinadamu nikaona huyu mtu mimi simfahamu. Na imetokea tu kama ajali barabarani, nimemuokota nimemleta hospitali. Itakuwa sio vizuri nikiondoka bila kujua maendeleo yake yanakuwaje. Nikaona acha nisubirie nisikie matokeo.
Sasa hapo ndipo ulipofanya kosa. Wewe ulipomfikisha hospitali ungemwacha tu kwa madaktari kwa sababu tayari yuko kwenye mikono salama.
Hapana, katika hali ya kibinadamu mimi roho ilinisuta. Niliona sio vizuri. Nikaona nisubiri mpaka nitakapopata jibu huko ndani kumekuwaje. Basi baada ya muda si mrefu sana daktari akatoka na kuja kunipa hongera kwamba hongera, nimepata mtoto wa kiume. Sasa mimi nikamshangaa yule daktari ananipa mimi hongera. Kumbe alidhani kwamba mimi ndio baba wa mtoto kwa sababu nimemleta yule binti pale. Kumbe hajui kama nilipata matatizo njiani nikamkimbiza pale hospitali.
Na ulikuwa hujapata nafasi ya kutoa maelezo yoyote kwamba we si ndugu bali tu kuna changamoto zilitokea barabarani ukampeleka. Ulikuwa hujapata nafasi hiyo, sio?
Hakuna, sikupata muda wote wa kujieleza.
Okay.
Yeah.
Ikawaje?
Sasa baadaye kidogo yule binti akawa anamwambia madaktari kwamba yule bwana pale ndio baba wa mtoto. Mimi nikashangaa, nikasema huyu binti amechanganyikiwa nini? Au kwa sababu ya kujifungua ndio kumemfanya ameharibikiwa na akili. Sasa daktari alichonishauri kwamba tupime DNA. Na mimi kwa sababu na uhakika 100% kwamba simfahamu, si mtu wangu. Nikamwambia
Kupima DNA.
Baada ya kupima DNA majibu yalivyotoka kwamba mimi sio baba wa mtoto. Ila kuna statement ambayo yule binti ilinichanganya kwamba anajua namba za ile gari.
Hello? Safi, mambo? Niko bie. Vipi ushakula? Umekula? Ule bwana. Aya, kama umekula nafurahi sana. Uko wapi? Uko wapi? Aya, sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Na safari yangu nilikuwa naomba unishindikize. Aya, asante. Nikiwa tayari nitakwambia. Aya, asante. Aya, poa. Hata mimi. Aya. Oyo!
Na anazitaja kabisa.
Anazitaja kabisa 220 T ya Range Rover.
220 Unaona sasa? Yule binti, sikiliza Benson. Yule binti sio mwenda wazimu. Umeona eh? Na kidogo mimi inanishangaza wewe kulikataa hilo, maana ni neema hiyo imekuja, ni bahati. Huwezi kujua ya Mungu bwana. Eh? Yule binti kama amekutajia mpaka namba za gari T220 Range Rover. Sasa unapakukwepa?
Pakukwepa ni kwamba kwa akili zangu timamu ninavyokumbuka, sijawahi kushiriki naye hata siku moja. Naona najua tabia yangu, mimi sio mtu wa hivi bwana.
No Benson, hii ni Dar es Salaam bana. Hii Dar es Salaam bana. Dar es Salaam inakwenda na Dar es Salaam zake. Umeshanielewa?
Wewe mzee wa Dar es Salaam, mimi sina mambo hayo bana.
No.
Nikwambie kitu, labda nikukumbushe. Hii gari tunaendesha watu hawa. Unaendesha wewe, anaendesha Alex, na wakati mwingine mimi nikipata changamoto na kuja kukuomba na mimi naendesha. Sasa kwa sisi watatu yoyote, maana kijana wako naye kishakuwa.
Ya, ni kijana.
Umeelewa?
Ya.
Kishakuwa, kwa hiyo inawezekana na yeye alichepuka ikawa namna hiyo, ama we mwenyewe kona kona zako Unaona?
Ya.
Sasa kwa nini unakataa? Kwa nini unampinga binti wa watu?
Ila ameniletea usumbufu mkubwa sana. Amenivurugia kabisa mipangilio yangu fulani fulani.
Kwa hiyo alikuharibia siku.
Aliniharibia siku kwa kweli.
Anyway, jambo la kushukuru ni kwamba hayo yaliisha salama. Yalikwisha na japo kuwa alikuharibia siku kwa siku ile, lakini kwa sasa hivi mambo yanakwenda sawa sawa, sivyo? Basi tuachane nalo, na nashukuru umenifahamisha kuhusu hilo. Tuwe waangalifu tu. Sawa eh? Lakini Benson, mimi nadhani sasa nitoke tu.
Mbona haraka hivi?
Nina mambo mengine ya kwenda kufanya bwana Benson.
Okay, haina shida. Mama Alex. Mama Alex. Haya, njooni, bwana Robert anataka kuaga.
Shemeji Linda, sisi muda wetu wa kuwepo hapa nadhani kwa leo umetosha. Naam. Tunataka
Haya bwana Robert. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibuni sana.
Asante. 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 Judy, are you okay?
Yes, I'm okay.
Eh?
Sasa jiko na tujanywa hata juisi.
Juisi tutakunywa mbele. Benson. Benson.
Mama Alex, na.
Haya mambo ya juisi inakuwaje mpaka mwanao anauliza bwana?
Nashangaa haraka haraka haraka
Mwanangu ni mwanao. Eh?
Umeme ulisumbua kidogo leo jamani.
haraka haraka hivi.
Linda, eneo lako liweke vizuri bwana.
Sawa, binti, ukija next time utakuta juice map.
Au sio? Haya, twende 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 twende.
Haya jamani.
Oh.
Asante.
Haya, haya, haya.
Yeah.
Plani. Nini?
Sio mama na kelele zako, yaani mpaka nimenywa nguo natoka huko.
Kelele? Kelele?
Haya mama, nieleze kuna nini huko?
Shogangu, kitu tayari nishakitia mkononi.
Kitu gani?
Brian.
Yaani nilijua tu ni habari za hela. Ehe.
Tunajua ninavyompenda.
Ehe.
Na hasa kutokana na zile faranga nazo nihadisiaga.
Ana hela mama.
Yule mtoto simuoni vile. Kwao huko Kongo. Babake kafa kamwacha vizuri.
Ngoja ngoja kwanza niweke nguo hapa. Ehe. Ehe, hebu nieleze.
Sasa si unajuaga mambo mitego nini? Vitu vya kutegwa. Ndio atakoma.
Na mimi mamangu hapo unapokupendea tu. Yaani ingekuwa mama mwingine hapa tushaanza kula vidagadagaa hapa na naona pilau inanukia.
Chakula kinaendana na mazingira yetu.
Mama huyo.
Linda? Hapana bwana.
Nini?
Kwani umesahau?
Sawa nini? Mhm.
Ulinisumbua, nilikuwa nang'atwa na mbu kipindi kile.
Mm. Mm. Mimi bado nakumbuka Benson.
Kwa nini nisikumbuke?
Mimi naona saa ingine labda umesahau.
Ni sawa.
Eh.
Kwa kipi?
Ah, si unajua sasa hivi umenizoea, nimekuzalia mtoto hivyo.
Hamna, siwezi kusahau.
Mm. Kweli.
Nilipata shida sana.
Ah?
Kufukuzwa na mbwa usiku.
Ile unaikumbuka ile?
Nakumbuka, siwezi kusahau kabisa.
Ile ilikuwa kiboko.
Nakwambia siku sitasahau.
Ah. Ila nawekwa.
Usiku ule saa 6 nakuja getini pale.
Mm. Mm.
Mbwa sijui katokea wapi bwana. Acha anze kunifukuza. Kimbia, kimbia, kimbia. Siwezi kusahau.
Alafu mimi nilivyokuwa mwoga sasa niko ndani ya geti nachungulia, unatoka mkuku hatari.
Hata kuja kunisaidia ukashindwa.
Ulikimbia? Oh, unachezea mbwa wewe. Mbwa kiboko bwana. Mhm, niambie. Maongezi yetu yale.
Unajua Linda,
Mm.
kusema ule ukweli kabisa,
Mm.
Mimi sina tatizo lolote.
Una tatizo?
Sina tatizo.
Wewe.
Unajua kama unavyojua ofisini kwangu kazi ni nyingi. Stress za kazi ndio zimeleta kunichanganya kidogo, lakini hata hivyo najipanga, narekebisha.
Kweli?
Yeah. Na naomba radhi sana, unisamee kwa kipindi hiki chote ambacho umeona nimebadilika. Si kwa sababu labda kuna kitu kingine ambacho nakificha, hapana. Wewe mke wangu, bado nakupenda sana. Kama kuna chochote ambacho kimekwenda tofauti, siwezi kuficha. Ni lazima nikueleze ukweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo naomba uwe na amani tu kwamba hakuna chochote, ni stress za kazi, na sasa hivi naziweka vizuri na ninakuahidi haitatokea.
Ah, afadhali mama.
Usijali.
Silali. Kula kwenyewe siwezi tena. Unafanya masiara na mme. Ushachanganyikiwa wewe na mimi nachanganyikiwa babangu.
Unajua katika kazi huwa vinatokea vitu kama hivi vya kawaida.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unatakiwa unisikilize na kunielewa.
Yeah. Nimekusikia Benson, japo ilinipa wakati mgumu kidogo. Lakini kwanza umenihakikishia huna tatizo.
Yeah.
Basi. Ila jitahidi bwana, usiwe vile tena. Ukipata tatizo niambie mimi mkeo bwana.
Ah, siwezi kuficha. Sina sababu ya kuficha.
Tusikoseshane amani. Au sio?
Haina shida.
Mambo mengine?
Tupo kama hivi. Pate dina yetu hapa. Tuende nyumbani tukapumzika.
Ila nimeenjoy.
Unaona eh?
Nakumbuka zamani kidogo.
Yeah. Cheers.
Usahau.
Yaani Sofia ndivyohangaika leo. Huwezi hata kuamini.
Kwani zawadi gani? Hadi umeihangaikia hivyo?
Umejuaje kama ni zawadi?
Si uliniambia utaniletea zawadi?
Una hisia wewe mtoto. Nimekuletea zawadi nzuri. Kama hujazipenda?
Ah, wewe kajaribu ndani.
Ah! Unaenda wapi bwana? Sasa mimi unaniogopea nini? Jaribia hapa hapa.
Hapa.
Jaribu bwana. Jaribu basi. Ah, sawa. Au unaniogopa? Mimi si mwanamke mwenzio kijamani, eh? Jaribu bwana. Nzuri hizo nimezinunua yani bei kubwa sana, yani huwezi kuamini.
Haya.
Shikamoo.
Shikamoo dada.
Poa.
Mungu anaweza kuwa amekupa kila kitu duniani. Ukijinyima, ukaenda kwake umekukufa siku moja, ukasema uende nyumbani, uende kule kwake, akakuchoma moto. Kwa sababu amekupa pesa. Pesa unashindwa kugawa kwa maskini. Unashindwa kusaidia watu. Alafu unakuja kukuta kwamba na wewe mwenyewe unashindwa kujisaidia. Nini sasa? Nakwambia kitu kimoja. Kimoja nakwambia. Hutasikitika kukaa na mimi. Utajisikia starehe, utafurahi na kila kitu. Sawa sheri? Pesa ninayo, pesa ninayo. Pesa ninayo. Pesa ninayo.
Lakini mimi najua watoto wa mjini wakishakuona hivi yani wataanza kukushobokea shobokea yani, afu kuniacha.
Kushoboka ni nini?
Yani watakuwa nakupenda nini alafu unaniacha.
Kumbe kwa mna Kiswahili ngumu sana nyi wa Tanzania. Mimi neno kushoboka ndo nasikia kwako. Kwa kumpenda mtu ni kushoboka. Sasa nikwambie kitu kimoja, nimetembea nchi nyingi. Sawa? Lakini kwako ndio nimekuja kugoma mimi. Nimekutana mimi na watoto wa kike wazuri. Wazuri wazuri. Lakini Victoria, nakupenda sana.
Asante.
Nakupenda.
Asante.
Wewe utafurahi.
Utasikitika. Hapa na download kwa sababu na program mnaangalia biashara yangu inakwenda vipi. Ma message mnaingia mnaangalia angalia mavitu mengine.
Okay. Sawa.
Sawa. Una kitu nyingine unapenda uniambie mimi kama uniambie mimi nikusaidie wewe.
Ah, yani mimi na wivu.
Unasema una wivu.
Yaani nikipenda nataka kila wakati niwe na bibi wangu, si unajua?
Sisi kupenda tunaita nalingio.
Eh, nalingio.
Nalingio. Sasa wewe kukaa na mimi sio tatizo. Sema tu kwa sababu mimi nakaa kule kwenye apartment yangu. Na kwa kidogo kuna vitu naweka vizuri.
Hamna baby, sina kuhamisha, unahamia kwangu.
Subiri, kila kitu kwa mpangilio. Sawa? Kwako mimi nitahamia.
Okay.
Unaelewa? Nitahamia nyumbani kwako, tutakaa wote pamoja na tutafanya kila kitu pamoja.
We.
Ila saizi unaniacha kwanza kwa sababu naangalia kuna vitu moja nataka niangalie kwa umakini zaidi, niviweke vizuri, alafu kila kitu kitakaa sawa.
Bibi, si unaangalia tukiwa wote hivyo vitu.
Subiri kwanza.
Mm. Usichukue muda mrefu basi.
Subiri. Napanga mipango uje pale ninapokaa nyumbani kwangu kuna watu nawalipa pesa kwa sababu kukaa na mimi.
Eh.
Kuna apartment ambayo nampanga mimi. Sawa. Ngoja nimalize kwanza ile niangalie inakuwaje. Kwako tutakwenda, tutakaa vizuri, tutaishi pamoja kwa muda ambao wote nitakuwepo Tanzania.
Sawa.
Hatufanani. Wanaume ndo tunatofautiana hapo.
Hey, mama, sijua kama unakuja huku wazungu wanakuambia accident.
Meja Pere Bemba.
Milioni 2 nimeibiwa.
Abduli nimemweka ndani, leo yuko nje.
Haya, kulikoni shoga yangu?
Nikuulize wewe. Mama.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Tamthilia hii ya Siri za Familia imeletwa kwenu na Vodacom.
Vodacom.